Huku misururu ya migomo iliyoshamiri humo nchini ikisingaziwa kusababishwa na hatua ya serikali za kaunti kukaidi kutekeleza baadhi ya maafikiano ya mikutano baina ya serikali hizo na washikadau, wengi huenda wakaona kana kwamba serikali za kaunti zimeshindwa kutekeleza baadhi ya majukumu yao, ikitiliwa maanani kuwa ugatuzi hapo awali ulipaswa kutekelezwa hatua kwa hatua. Ni dhahiri kuwa baadhi ya majukumu yaliyopewa serikali za kaunti huenda labda yangebakia katika usimamizi wa serikali kuu. Hata hivyo, kulingana na mkurugenzi wa shirika la msamaha wa kimataifa Justus Nyang'aya, ugatuzi huenda ukafanikiwa iwapo serikali za kaunti na serikali kuu zitaweka mikakati kabambe na uwiano baina ya serikali hizo uwe mzuri.
Now, if you give it 10 years with good governance, with enlightened group of people, with governors and MCAs that need to work and not need to allow resources to fall within the cracks, I think this is a good thing.
Huku hayo yakijiri, Nyang'aya pia alisema baadhi ya changamoto za ugatuzi zilizopuuzwa ni kama viongozi wote waliohusika na ugatuzi walijua majukumu yao katika bunge walizotumikia.
How can they participate in making decisions that direct resources where they will feel it most? People understand it, but they don't understand. They are helpless around what do we do with, Where do we do with governors?
Where do we go?
How do we hold them to account? What do we do with MCAs? How do we hold them to account? How do we play a role that directs the county government to perform as it should be?
Alipochambua msingi uliotumiwa katika ujenzi wa ugatuzi, Nyang'aya alisema mashirika yalichaguliwa kusimamia ugatuzi yalipaswa kuweka mikakati ili kuhakikisha kuwa mali ya umma haikunyakuliwa na magavana walaghai.
That there are seepages, especially within the governance of the governor level, that the MCAs do not hold the governors to account, but almost hold them down with blackmail. That if you don't give me this, then we are going to throw you out.
Nia kuu ya kuanzisha ugatuzi nchini ilikuwa kukaribisha huduma za serikali kwa wananchi wa tabaka zote, huku ikiwa hisia ya baadhi ya Wakenya kuwa ugatuzi uliwatumikia Wakenya vizuri. Huenda iwapo mikakati sambamba itawekwa, basi ugatuzi utafaidi nchi ya Kenya na haswa wananchi kwa jumla. Ni dhahiri shairi kwamba ugatuzi u hatarini. Hata hivyo, sasa ruwaza itakuwa ni kwa serikali kuhakikisha kwamba ugatuzi unaendelea ifaavyo ili Wakenya waweze kupata huduma za serikali katika milango yao. Brian Malasi, KUTV.